Naam, tunaendelea na kitendawili cha uongozi wa Ingwe ukipenda AFC Leopards. Timu ambayo kwa hivi sasa inaomboleza mkongwe Joe Kadenge ambaye aliweza kuaga dunia, na sasa hivi nafikiri kwamba kama kuna heshima ambayo atakana iweze kutolewa ni kuhakikisha kwamba AFC Leopards inajipanga, inaweka uongozi mzuri. Na kuna jamaa alikuwa ananiambia ongeza kutoa shukrani kwa kushinda ili taji msimu huu, akasema hili taji dedication yetu ni kwa marehemu Joe Kadenge. Lakini ukiangalia kwa anaojitokeza mapema inaonekana wazi kwamba hii itakuwa ndoto tu ambayo haitotimia. Maanake tayari tuna mwenyekiti, tuna rais, lakini rais mwenyewe hajakabidhiwa chochote kile cha kuanza majukumu yake kama rais ama mwenyekiti. Inamaanisha mambo ni yale yale ya jana. Hisia
Mambo ni yale yale. Na kuna kitu ambacho tukisema, nakumbuka msimu ambao ukianza uliopita Rashid, tulikuwa mimi na wewe hapa, tukawa na aliyekuwa katibu mkuu Oscar Igaida, tukawa pamoja na pia aliyekuwa Lilumbi pia alikuwa hapo, na palikuwa pia na Gilbert Selebwa.
Bwana Lilumbi,
Wakati mmoja alikuwa kama meneja wa timu. Na mazungumzo yalikuwa ni kwamba nini kila wakati kwamba msimu ukianza unakuta kwamba kuna matumaini makubwa sana kwa klabu, lakini baada ya wiki mbili tatu hakuna matumaini. Sasa yameanza tena hapa. Kwa mfano baada ya mwenyekiti wa awali kutoka Dan Mule na kaingia Dan Shikanda, ni kwamba kulikuwa matumaini kwamba atakuja kuanza mchakato mpya kabisa kuendesha klabu, lakini tayari kuna viunzi vishaanza kufanya kazi kwamba huenda labda kama kutakuwa na mvutano huu mpaka msimu ukienda kuanza wiki ya kwanza maybe ya pili, utakuta timu itaanza katika ile nafasi ambayo inafaa kuanza. Na ulivyosema itakuwa ni ndoto tu swala nzima hili ambalo ni la kutakataji. Swala litakuwa ni moja tu. Inakuwa ni vigumu kwa nini kwa washikadau wa AFC ambao ni wengi kweli kuamini kwamba klabu ukifaidi hata kama wako nje ya uongozi kunaweza kuwa na mafao kwa timu, kwa sababu inaonekana mara nyingi sana anavyoashiria kwamba kila mtu anaamini kwamba fanaka ni mpaka mimi niwe pale ndani ndio timu ifanikiwe.
Kila mtu ataka kuwa pale pale, na ndio swala bwana nauliza. Nafikiri ameweza kutumia tu filosofia yake, nitaliweka wazi. Mbona watu wa AFC Leopards ubinafsi ndio ambao umepewa kipaumbele, kama si mimi basi haiwezi kuwa Shikanda, kama si Sia haiwezi kuwa Rashid.
Mtu mwingine asi. Na watu ukiita uchaguzi hawaji kwa uchaguzi. Uchaguzi uliitwa hawakukuja. Hata tu saa hii tukisema tunarudi kwa uchaguzi, na wahakikishia hawatakuja kwa uchaguzi, watakaa pembeni alafu tena waanze hii, because wameshakuwa kwa hizo ofisi. Wameshakuwa kwa hizo ofisi, they never delivered, wali misappropriate funds, so wamekataa kabisa, wanajua wakienda uchaguzi hawatachaguliwa.
Lakini hapa tukikaa, nakumbuka na aliyekuwa katibu mkuu Bwana Oscar Gaida alikuwa ametuambia kwamba kwa hivi sasa kila kitu kinaandaliwa vizuri, kama ulivyosema, shughuli inaendelea vizuri, kila kitu kitakuwa shwari, na kwamba hatutawahi kuona mambo ambayo yalikuwa yakifanyika wakati wa nyuma kuweza kutendeka hivi sasa. Lakini ikaja hoja ya kwamba katiba iliyotumiwa sio hii katiba ya sasa, kwamba huu uchaguzi ambao nyinyi mmeweza kuchaguliwa mlitumia katiba ya mzee.
Mzee
Sijui kama hilo likoje, lina mashiko ama halina mashiko?
liko ala Kiswahili chako ngumu sana, halina mashiko.
Tuende moja kwa moja kwa Bwana Oscar Gaida ambaye yuko naye kwa njia ya simu, tuweze kuzungumza naye atueleze anajua lipi kuhusiana na kitendawili ambacho kinazungumzwa. Oscar Gaida, karibu hapa katika Sema na Citizen. Tulikuwepo na wewe kabla uchaguzi, uchaguzi umefanyika. Haya ambayo yanaendelea katika AFC Leopards, wewe unayachambua vipi?
Shida iliyoko Rashid, kwanza asante sana kunipigia simu. Shida iliyoko ya kwamba ni AFC Leopards ziko na wajuaji wengi kabisa. La kwanza ni kwamba tuliita uchaguzi kulingana na ile katiba ambayo sisi tuko nayo katika AFC Leopards. Na mimi kama katibu mkuu anayeondoka ndiyo niliita uchaguzi huo. Na hiyo uchaguzi tulipeana notice ya siku 21 kulingana na katiba yetu, kwa sababu tulikuwa tujafanya marekebisho kulingana na Sports Act. Barua tulikuwa tumepata kutoka kwa registrar kabla ya uchaguzi, akasema ya kwamba tengeze ile ambayo ilikuwa inamsumbua zaidi ni ile jambo la Election Management Group. Alitaka ya kwamba hiyo group ya Election Management Candidate wasiwe members wa AFC Leopards. Na hapo ndio shida ilikuja, kwa sababu katiba yetu ilikuwa inasema ya kwamba wawe branch watatu, wawe branch chairman, mmoja awe FKF from FKF na mmoja atoke KPL. Sasa shida ilitoka hapo kwa sababu Sports Act inasema ya kwamba wawe an independent panel, na sisi tulikuwa tuja transit katika ile kwa line katiba yetu na Sports Act. Sasa hapo ndio iko utetezi Rashid. Alituandikia barua kabla ya uchaguzi Na tukamjibu tukamweleza ya kwamba ile chapter 6 ile ambayo alisema candidates wote wawe nayo na procedure zote tumefuata na IEBC ndio itafanya uchaguzi. Na kwa kweli baada ya uchaguzi akatuandikia barua nyingine, mimi ndio aliaddress katika hiyo barua, nikaichukua na nikaita mkutano. Tulipokutana nikaeleza watu ya kwamba registrar ameandika barua na anadai ya kwamba hatakubali yale matokeo. Kulingana na yeye anasema ya kwamba kabla ya uchaguzi tungefuata ile Sports Act.
Oscar Gaida, kabla uendelee, labda kwa kifupi tu kutaka kukatiza, kuna ndugu yetu hapa Jacob Isia na swala moja napenda kukuuliza labda kwa kifupi.
Bila shaka Oscar Igaida, umesema kwamba mtafaruku mzima unatokana na vile ambavyo kuna swala la ile Electoral Management Board na majina yale. Nakumbuka kwamba pia wewe ndio ulikuwa unafanya swala nzima la kuwasiliana na umma baada ya wale watu wote kuteuliwa, walikuwa ni watano wale. Kivyako, kimaoni yako, kulikuwa na independence katika ile orodha ama vile ambavyo imedaiwa na registrar, labda hakukuwa na independence ya kutosha katika yale majina matano?
No, tulifuata sheria kulingana na katiba yetu na kulikuwa na independence ya wale election management group, na vile tulipofuata sheria ni kwamba niliandikia FKF wakanipatia jina moja, nikaandikia KPL wakanipatia jina moja, na tukaandikia ule ombudsman, ule chairman wa chairman atupatie majina ya watatu, na tulifuata vile katiba ilikuwa inasema. Lakini shida iliyoko ni kwamba registrar alikuwa anataka tufanye uchaguzi kulingana na Sports Act, na sisi hatuja align katiba yetu na Sports Act. Hapo ndio utetezi unakuja, ya kwamba yeye alikuwa anataka tufanye kulingana na Sports Act and we were in a transition period. Na katika hiyo AGM hiyo ya tarehe 23 ndio tulikuwa tunatengeza katiba yetu ili tuialign na Sports Act.
Na sasa kwa hilo ambalo aliweza kuzungumzia registrar, nitakuregesha katika swali moja. Wewe kama ulikuwa katibu uliye na uchungu wa timu na kila kitu, je, huyu mwenyekiti ambaye ni rais wa AFC Leopards, kwako wewe unamtambua kwamba yupo alipo kisheria ama unaona kwamba hayupo kisheria, na mapendekezo yako ni yapi, kwamba tuende katika uchaguzi tena ama tuzungumze na registrar mkabidhi vyanzo vya ofisi tusukume gurudumu la AFC Leopards mbele?
Registrar tumezungumza na yeye, na mimi kulingana na mimi njia ni mbili peke yake. Ya kwanza ni kurudi kotini ili kuhakikisha kucompel registrar akubali yale matokeo, au la pili ni kurudi kutengeneza katiba yetu. Tukishatengeneza katiba turudi kwa debe. Ile ningependa tu kusema ni ya kwamba sisi AFC Leopards kila mtu ni mjuaji, kila mtu anajifanya anajua. Ukijaribu kuonesha mwelekeo, pande zinavuta pande zote. Ukweli wa maneno ni ya kwamba kura ilifanywa kwa njia kulingana na katiba yetu, vile katiba ilikuwa inasema, hivyo ndio kura ilifanywa kulingana na katiba.
Na kama Oscar Gaida unakubali kwamba uchaguzi ulifanywa kwa mujibu wa katiba yenu ya klabu, mbona tu registrar basi asikubali matokeo? Maana kama unakubali kwamba ni katiba ilizofanya uchaguzi, haina haja kwamba tukae tuende tena. Tungemwambia registrar tulifanya uchaguzi kwa mujibu wa katiba ya AFC Leopards na walioshinda waendeshe timu.
Tulimweleza, lakini akasema ya kwamba kwa sababu the Sports Act is in operation, lazima kwanza tu align katiba yetu na Sports Act ndio tufanye uchaguzi. So mimi ile ningesema ni ya kwamba watu kwanza wa tone down, iko a lot of political temperatures, na tuwe cooperative. Bwana Shikanda na timu yake ya Shikuku na Bwana Morris Chichi wajaribu ile njia wataweza, vile tulivyozungumza katika mkutano ya kwamba tujaribu kuleta kila mtu pamoja, tuwe na umoja, na najua tukizungumza na sauti moja hata registrar atakubali yale matokeo, lakini tukiwa tunavuta pande moja ingine inavuta pande nyingine hatutaweza elewana. Lakini vile alitupatia siku 28, tulikuwa na mkutano na outgoing office na incoming office, na pia tutakutana na washikadau wengine kama kina Namai, wale ambao walisimama katika uchaguzi pia, au pia ni stakeholders, mtu kama Ben Musundi na kadhalika, au ni stakeholders pia. Tutawaita mkutano sisi outgoing office, kwa sababu tunataka tukitoka tuache legacy ya kwamba tuliacha AFC ikiwa kitu kimoja.
Na mnakuachia tu kwa sekunde.
Na pia ile Sports Act ambayo registrar anasema vile ilipitishwa pale Kasarani Itaichagua kamati ambayo itachambua hiyo katiba kuhakikisha imekuwa aligned na Sports Act.
Sawa, kwa dakika moja tu kwa
Tulipitisha Kasarani ya kwamba tuchague kamati ndogo ya watu wachache ambayo itaangalia hiyo katiba kuhakikisha tumejialign na Sports Act.
Nashukuru kwa sekunde moja kabla ya kuweza kuachilia uendelee na majukumu yako, ungekupa nafasi tu maana Dan Shikanda na swala lake moja, labda kuweza unaweza kumwambia, umeweza kumsikia aliyekuwa katibu mkuu ameweza kueleza yake aliyosema, ameweza kutoa mapendekezo yake mawili, wewe una lipi la kumwambia Bwana Oscar Gaida?
Bwana Oscar, habari gani?
Salama sana.
Labda nikikuuliza hapa Kenya teams ngapi ziko aligned to the Sports Act currently? Na pia juzi tumeona MD wa Chemelil amechagua watu wanne wasimamie Chemelil. Kwa nini registrar hayuko interested na hizo teams zingine? Yuko tu interested na AFC Leopards. Namba moja. Namba mbili, washikadau wagani hawa tunazungumzia? Wale tulikuwa tunasema wale wamelipa, wale members wa AFC Leopards, ama tunataka sasa tena kukaa na wale watu wamekataa kujiunga na branch yote, kulipa membership na wanaendelea kupiga kelele wakienda kwa registrar? Washikadau gani hawa tunazungumzia?
Washikadau wale mimi nazungumzia, nikianzia na hiyo, hata nimewataja kwa majina, ni watu kama branch chairman, tukae na wao chini, waliosimama uchaguzi, watu kama kina Ben Musundi, hao ni washikadau wale mimi nazungumzia.
Yes.
Hauwezi zungumza na mtu aliye si member mambo ya club ambayo inakuwa run na members. Lazima uzungumze na washikadau wale wanaitwa members. Na nimekupa mfano ya watu kama branch chairman. Hao ndio watu tunaweza zungumza nao tukaelewana mwelekeo ule tutafuata. Namba mbili ni kwamba vilabu ngapi zimejisajili sijua, kwa sababu hiyo ni mambo ya registrar's office, lakini ninajua ya kwamba zile vilabu zimefuatilia, zimejialign na Sports Act haziwezi fika 5, hata haziwezi fika 3, kwa sababu najua iko Vihiga Bullets, hiyo imejialign na the Sports Act. That's one of the clubs that has aligned itself. But hizo zingine siwezi jua ni ngapi zimejialign, lakini mimi najua kulingana na registrar mwenyewe alipozungumza, Waziri Echesa alipokuwa alisema ya kwamba AFC Leopards has complied more than 70% with most of the issues of the Sports Act. Sasa ile imebaki ni kidogo sana. Ndio sababu nasema ya kwamba tukishikana pamoja na wale tunaita members na nini, tuende tukae chini na registrar tumuoneshe kwa nini lazima tuende mbele, na pia tuchague kamati vile ilipitishwa tarehe 23 ya kwamba zile vitu chache zimebaki waangalie hiyo katiba wahakikishe imejialign. Hiyo mimi nafikiri tutapata mwelekeo. Na bwana, ningependa kusema kitu kimoja.
Shukran sana. Naam.
AFC Leopards sasa hizi inafanya matayarisho ya ligi kuu. Signings pia zinafanywa. Na sisi kama outgoing office we have been extremely cooperative na waliochaguliwa. Hata tumekuwa na mikutano na wao, tumekutana na wale tunaita branch chairman, na kuna wale walipoteza katika uchaguzi pia, nataka tuwalete ndani ili tuwe familia moja. Lakini tukienda kutupiana mikono, matusi na nini haitasaidia. Tujaribu tuje pamoja na utapata ya kwamba umoja ni nguvu. Na ndio sababu utagundua ya kwamba mimi sijazungumza haya mambo hata tangu hizo zije. Sijazungumzia sana kwa sababu ninge prefer tuje pamoja kama familia moja, tuwe na mpangilio mizuri, na hata kama ni kucompel registrar through a court order akubali zile returns, I will advise my brothers to do that.
Thank you so much bwana.
Kama hatakubali pia tutengeze katiba yetu. Na mimi nina hakika hawa mabranch chairman vile walikula kiapo ya kwamba hata turudi kwa debe watachagua wale wale waliochaguliwa tarehe 23.
Aha. Asante sana. Asante sana Bwana Oscar Gaida kwa muda wako. Shukrani kuweza kupokea simu yetu na kuweza kujaribu kuweza kutatua kitendawili ambacho kinazunguka uongozi wa AFC Leopards. Nafikiri ukiangalia mambo yanavyoendelea ni kwamba itafika wakati AFC kwa msimu huu iweze kusimamiwa na jopo. Kwa sababu ukiangalia kama anasema kwamba tukae tuangalie katiba tufanye, labda muda pia haunasi.
Haitasimamiwa.
Je, itafika mahali tuseme kwamba waliokuwepo wapewe nafasi washikilie kwanza tukitatua wakati msimu umeanza, ama tutafute kamati ambayo itakuwa inasimamia AFC Leopards mpaka tutakapo rekebisha makosa yaliyo. Tunaelekea huko.
Hiyo ndio wale walikataa kuja uchaguzi wanataka, na sidhani tutawapatia hiyo nafasi because kila pahali kuna sheria zile zinafuatwa, na mimi nakuhakikishia sisi tukienda uchaguzi, umesikia Bwana Oscar akisema ya kwamba sheria constitution yetu ilifuatwa na zile reasons registrar alipeana tano, independence of EMG ilikuwako, was there. Chapter 6 of the constitution Sisi kwenda kwa nini, kwa EACC, all that we did it and she received the documents. She's saying we didn't, so we did that. All the new constitution, old constitution maafisa ni wa 10 wala wanachaguliwa. New constitution maafisa ni watatu. We will use the new constitution which she has in her office. She has received the constitution in her office, so that one we followed. Deposited the constitution in her office. It was deposited kitambo na akastamp akareceive. That was done. Court order was not deposited in her office on the 21st. Anasema ilidepositiwa on the 24th. It was actually deposited on the 21st. So zile sheria zote ameweka 5 ama 7 zile anasema hatukufuata, zote zilifuatwa.
Nadhani kuna swala nzima ambalo labda ningependa labda kusikia mawazo yako Bwana Daktari Shikanda. Mambo ya vyeti kupelekwa na stakabadhi nyinginezo, hilo ni swala ambalo ni rahisi kwa sababu ukionyesha siku ambayo ni ya kuwasilisha inakuwa rahisi sana hata katika koti ama mahakamani. Lakini swala hili ambalo ni kusema uhuru wa wale ambao ni wasimamizi, ndilo labda ile interpretation ambayo labda ningetaka kusikia kutoka kivyako, unahisi namna gani kuhusu, kwa sababu yeye anasema kwamba kama mtu ana ufahamu wote wa soka kulingana na registrar, huyo si independent ama hana uhuru, si uhuru kabisa katika maamuzi yake.
Wasimamizi ya hii namba 1. Yeah.
Lakini pia kuna swala nzima la ufahamu wa soka unaweza kuathiri namna gani uhuru wa mtu katika maamuzi yake. Swala interpretation hili tuashirie kwamba labda hapa ni kwenda mahakamani sasa, kwenda kuamuliwa na mahakama, maana ya uhuru ni kitu gani?
Independent. Unaona sasa hii ndo alituambia afadhali tungeanguke hizi zingine zote sita, lakini hii tukue na watu independent wale hawajui mambo yoyote ya sports. Anasema hata mtu wa table tennis ama basketball hafai kusimamia election ya nini yote ya mpira. Na mimi nakwambia hivi, rugby juzi wamefanya uchaguzi. EMG yao ilisimamiwa na members wa clubs ndio walisimamia, na yeye alichukua hizo returns. So sasa wapi
Kwa hivyo wanasema kwamba ni unaelekea mahakamani sasa, ikielekea vile ambavyo ilivyo.
hii kibaki hivi, na tunajua kina nani wanamsukuma, wengine wako Sports Dispute Tribunal, kuna mmoja yuko huko na ndio anasukuma sana. Hii wakiendelea hivi, of course tutaenda mahakamani wa interpret
Dan Shikanda, kuna hoja unaileta na nafikiri ni muhimu, maanake nyinyi mna uchungu na FC Leopards, maendeleo yake na ufanisi wake, na imani kila nataka uongozi ana uchungu na FC na mashabiki pia wanaangalia FC Leopards.
kabisa.
Inakuwaje kwamba kati ya ule msuko wa FC Leopards kunaweza kuwa na mtu ambaye hayatakii mazuri? Unaposema kwamba tunawajua, yani najiuliza maswali mengi, utakuwaje mtu uko ndani ya FC na wewe unataka FC isambaratike?
Na mbona pia sifahamike kwa umma, kwa mashabiki, kwa sababu gani? Kama kweli yeye ndiye anavuta nyuma kabisa, mwisho wa siku itakuwa ni kocha na ambaye ni rais ambaye amechaguliwa, ambaye atakuwa anaanikwa pale mbele kwamba katika kipindi hiki na hiki FC kusonga mbele.
Kwa sababu kama anaosema hisia, jambo la maana, ikiwa tabia ni hata
Mbona wasiweke wazi pia?
Tabia ni hii.
tukaleta Jose Mourinho tanguka tu FC.
Tabia ni hii. Msimu uliopita tulikuwa na shida. Unakumbuka kukikwako na rescue team. Mimi nakwambia zile simu nilipata hizo za rescue team, usiende huko, wacha hiyo team irelegatiwe. Na hawa wanajiita fans wetu, na kila siku wako kwa mtandao, wako kuna groups za watu wa FC kwa WhatsApp. Yaani ukiwasoma unashangaa. Sisi wakati tulisimamisha team na hii kuenda nyasini, wana machungu sana na sisi. Kwa nini tuliwacha hiyo team? Kwanza walikuwa wanapiga chairman wetu Dan Mule vita, yeye sio Mluya. Na Dan Mule ametumia pesa zake mingi kwa hii club, more than 5 million. Hawa wanampiga vita, wao walikuwa kwa club, in fact wakaiba pesa kutoka kwa club. Huyu mtu ametumia pesa zake. Nyinyi kila siku usiku na mchana mkiamuka, Mkamba hawezi ongoza timu yetu, Mkamba hawezi ongoza timu yetu. Mwishowe wakamtoa, wakamsideline. Dan Mule ukizungumza na yeye, ana roho safi kabisa na AFC Leopards. Na amesaidia, amelipa mishahara za wachezaji, amepeleka team league match, team isipeane walkover. But kuna watu hawa hawa tunasema, na very soon utaona tukiwapeleka makotini, sababu kuna pesa zile waliiba na tuko na stakabadhi hizo zote.
Na wakati tunasema kwamba labda pengine mkiwapeleka, mkiwataja sasa hivi watajipanga, labda mkiwapeleka kotini ndo mtaweka orodha
Si utaji mtu.
Bila shaka.
paruanja.
Ndio.
Swali nitakuuliza, uone wakati haya yanaendelea, uone akawa tunamsukuma mbali mfadhili na mdhamini wa FC Leopards? Amuone kwamba huenda tukajipata mahali pabaya kwamba atasema kama mwezi kutengeza nyumbani na mkaelewana, haina haja tuweze. Maana kuna vilabu vingine vimetoka chini vimepanda juu, kuna vilabu vya ligi hii vimeweza kuimarisha soka, wanaweza kuchagua timu nyingine akasema anaifadhili timu hii.
Hiyo ni ukweli kabisa. Kwa mfano hizi the last 2 weeks kuna wafadhili wawili wako interested. Kuna mmoja yuko interested na kusponsor the youth team na kuna mmoja yuko interested na kuja kutusaidia timu kubwa wakuwe second sponsors. Wakati mambo yote ilianza, nime plead na fans wetu sana Walikuwa wakitaka wakuje wafanye maandamano, lakini tukawaambia hapana, msifanye maandamano, hii itatatiza wale wafadhili wanataka kuja kutusaidia, na hii ina affect team kabisa. Kuna wachezaji tumefuatia, tunataka kuwasign, wanatuambia AFC na shida mingi na siasa mingi, mimi naogopa kukuja, na ni mchezaji mzuri. So hii mambo yote vile inaendelea, ni watu wachache wanajaribu kuleta hizi mgogoro yote, ndiposa team isifanye vizuri, ndio wapate nafasi ya kuwekwa katika hiyo interim management committee. Na branches zimekataa, hazitafanya. Kwa mfano juzi napigiwa simu weekend hii tu baada tupoteze mzee wetu Kadenge, naambiwa nimepewa option ya ni dissolve branches, alafu tukue na hiyo jopo ya siku 90, alafu ati ndio twende uchaguzi. Sababu wanasema wao hawako kwa branches, wanaona branches zinapatia watu nguvu, na branches is an organized way of running a club.
Labda kwa upesi kabisa, maanake tumezungumza sana suala la uongozi ndani ya AFC Leopards. Daktari Shikanda, sifa moja kubwa ambayo ni ya uongozi ambayo inaonyesha kwamba labda kuna kitu kinatokana na kiongozi ni kuwa na influence ama kuweza kubadili mawazo ya watu akamwambia mwelekeo ndio huu. Na umesema tayari kwamba hata mtangulizi wako ambaye ni Dan Mule si kwamba hakuwa na nia nzuri na klabu.
Alikuwa na nini?
Shida ilikuwa ni kwamba kulikuwa na vita kutoka pande nyingi nyingi. Labda unaona kitu gani mpaka utakifanya wewe kama kiongozi kuleta ule umoja, kwa sababu basi kama vita vitakuwa ni hivi kila siku, hata wewe basi ni kama utakuwa unaanza safari ambayo ufanisi wake utakuwa umetiliwa shaka tayari. Kitu gani mpaka ukifanye?
Unajua ukiwa kiongozi, ile target yako umeweka lazima u remain focused on the bigger picture. Sisi tuta remain focused on the bigger picture, tutafanya lolote ile tuwezalo. Team ifanye pre-season nzuri, alafu team ikianza league tunataka kuonesha hii mpira inaweza chezwa na hizi kelele zake. Watu sema kelele za chura zizuii ng'ombe kunywa maji. Once tumeelekeza, because watu fans wa AFC wanaumia, wanataka team icheze mpira mzuri. Angalia Kariobangi Sharks, angalia Wazito, angalia Bandari, angalia Gor Mahia. Hizi ni timu zote sasa zinajiandaa katika msimu. Sisi hatutaki kuja kwa hii league kukua tu amongst the participants. AFC lazima icompete. Sasa pahali mimi ndakuwa judged ni vile I will get out of this storm, and I must get out of this storm by hook or crook.
Huko crew. Na kuna moja, kuna mbili, upigane mpaka mwisho, na kuna mahali useme nimeipenda club, nimeonyesha nia yangu taka club, lakini kwa mambo ambayo yanaendelea mimi nakaa pembeni ni wa AFC.
Lazima nitoke.
Hilo sio option.
Haiwezi fika hapo. Mimi ni Dan Shikanda, mundu humundu, ndo sababu nilichaguliwa.
Mundu humundu. Mundu humundu.
Mtu mwingine angechaguliwa angekaa pembeni. Na hiyo vita ijaanza. Sasa ndio nataka kuanza. Sababu nisiposimama kidete tuwache some foundation, itakuwa hivi miaka nenda miaka rudi.
Naam. Naam.
Niko tayari.
Dakika moja, dakika moja ukiangalia kamera yetu tu kwa wachezaji wa AFC Leopards na kwa mashabiki wa AFC Leopards. Dakika moja, unawaambiaje Dan Shikanda?
Naambia wachezaji wetu na mafans wa AFC Leopards, tunafanya kila kitu ile tunaweza kuhakikisha kwamba team inakuwa na maandalizi mazuri. Team inaenda Mumias Jumapili kuanza pre-season training. Wameanza hii wiki na gym kidogo, but Jumapili wanaenda pre-season training Mumias for 2 weeks. Tumesajili wachezaji na hawa wachezaji tutawa unveil tukiwa kwa Mumias, na nawahakikishia we are in this league to compete, not to participate.
Na una bahati nzuri maanake kuna watu wanaifuatilia wanasema ni kama Shikanda hajafungua roho yake, mwacheni akae, kuna mengi atakaweza kutueleza. Kwa hiyo una bahati, Shikanda tumuondoi. Tutakuwa na mapumziko, tukirudi bado mpaka tuweze kuangalia huyu AFC atasaidika vipi, maanake mashabiki wanaumia.